Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Now, the Kenya Kwanza MPs have defended their move to vote in favor of the contentious Finance Bill 2024, saying it was for development reasons. Over 15 MPs who converged in Makwa, Gatundu North, say the bill means well for the country despite strong opposition from Kenyans. They said the bill seeks to raise funds that will develop the country.
Wana Kiambu tulisema yes, ndio fertilizer iendelee kupatiwa wakulima. Tulisema yes, ndio sanitary towel na pads bei ishuke. Nilisema yes, ndio to protect our local manufacturers, wanaitwa Buy Kenya, Build Kenya. Ndio nikasema yes siku ya jana.
Sisi kuna yale mambo mazuri tulikuwa tunaona katika hiyo bill na tukasema hayo ndio tutapigania watu wetu wasaidike. Kitu ya kwanza ni kuhakikisha vitu hazitaletwa kutoka ng'ambo, ziletwe katika nchi yetu ili wanyanyase wanaotengenezea bidhaa katika nchi yetu, wakose biashara na wengine waendelee kuendelea. Pia ni vizuri tuseme walimu wetu watapata kuandikwa, watoto tumesomesha na hawana kazi ya kufanya.
We cannot talk about unity in the morning, whereas others at night, the only thing we do is to make sure we fight against other leaders as people from the Mount Kenya. Lazima sisi wote tushikane na tuko nyuma ya President William Ruto, tutafutie wananchi na watu wetu wa hapa Gatundu South na Gatundu North, tuwatafutie mali, tuwatafutie kazi, tutafutie vijana wetu kazi. Tumepewa na kila kitu na William.
Meanwhile, Kapseret MP Oscar Sudi